Are watching CFAM TV, House of Prayer.
Tunaja mbele za uso wako. Najua wewe ni Baba. Asubuhi ya leo tunajiweka wakfu. Tunatubu dhambi, unyonge na udhaifu katika jina la Yesu. Tuoshe, tutakase kwa damu yako. Nainua kundi lidogo mikononi mwako. Ni kazi ya mikono yako. Ni wewe uliyewafia msalabani, ukatusamehe dhambi, ukatuosha kupitia damu yako takatifu. Asante Bwana Yesu, mtumishi wako anaposimama ukamtumie. Yeye ni chombo tu, yeye ni mfereji tu, akatufikishie maneno yako ya uzima katika jina la Yesu. Kwa wakati huu naenda kuwa kinyume na kila nguvu na mamlaka ya Ibilisi, mashetani na majini, nguvu ya uchawi na ushirikina naipiga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe shetani huna uwezo wala mamlaka, na kuapisha kwa Mungu wetu aliye hai na kunywesha damu katika jina la Yesu. Tunatakasa anga hii, tunajifunika kwa damu yako sasa. Neno lako la uzima likapate nafasi ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu, mioyo yetu ni udongo. Bwana Yesu, hebu neno hilo likafanye kazi, likazae matunda mema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Asante, patie Bwana Yesu makofi mazuri.
Nchoo Olaitoriani Enkai sidai.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa kule nyuma.
Peishori Enkai enkisisa.
Naomba punga mkono wako.
Lepie enkaina ino aikonji.
Amen.
Amen.
Asante, asante mama askofu, asante.
Ashe oleng mama askofu,
Kiongozi wa ibada, mchungaji msaidizi.
olarikoni le ibada.
6 tulisoma Jumapili iliyopita.
Mathayo ematua e 6 apa nikisoma.
Kuanzia tulisoma ile Jumapili iliyopita tulisoma kuanzia mstari wa 7, lakini leo kwa sababu tulishajua ni mstari tuanze 19.
Maita 19.
Napitia tu hiyo point ya kwanza maana tulishaona.
Amu keimaaka amu kitadua apa.
Alafu niliwaahidi nawapatia hizo point zingine mbili
Nelo aponaa mpointi are
kama nilivyowaahidi Jumapili iliyopita.
enaa enaisiligie apa yiok Jumapili.
Biblia inasema msijiwekee hazina duniani,
Nejo mikipikaki ate olchumati enkop
nondo na kutu viharibupo,
amu kenya olasai nenya kutu
na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
nekegil ilapurrok neya, kake ntipikaki ate olchumati keper ewueji neminyala toki, nemenya olasai nemenya kutu, nemegil ilapurrok nemepurroo.
Ule mstari wa 21 ambao ndio kuna point hiyo nzito, inasema kwa kuwa hazina yako ilipo
Ole 21 naa ninye etii point nairoshi. Amu ore ewueji netii olchumati lino
ndipo utakapo kuwapo na moyo wako.
naa ine etii oltau lino.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiani enkarna Olaitoriani.
Kwa wale hamkuwa, nilikuwa na wapatia ama nilikuwa nahubiri kuhusu pointi tatu ya muhimu
Ore apa too lemetii, kigira apa aimaki mpointi uni etipat
ya kukumbuka katika maisha yako dunia hii.
nidamu tenkishui ino tenakop.
Yeah, 3 point you have to remember when you are still alive in this world.
Impointi uni nidamunye tena itii enakop.
Tukasema pointi ya kwanza, nikasema pointi ya kwanza ni wewe kujua mahali unaweka hazina yako.
Nikijo ore point edukuya, point edukuya iyie piiyiolou ajo kai ipikita olchumati lino.
Hazina yako unaiweka wapi?
Kai ipikita olchumati lino.
Unaweka mbinguni ama unaweka duniani?
Kekeper ipikita enaa kenkop ipikita?
Hiyo ndio ilikuwa point yangu ya kwanza.
Ina apa point enye edukuya.
Na tukasema hazina ni mali tulizo nazo ambazo Mungu ametupa dunia hii.
Nekijo ore olchumati naa mali nikiata naishoo yiok Enkai tenakop.
The treasures we have that God has given us in this world.
Naishoo yiok Enkai tenakop. Naishoo yiok Enkai tenakop.
Hizo mali umeziweka wapi?
Ore nena mali kaji itipika amu kinchooki?
Tumesoma huo mstari, Bwana Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia kwamba msiweke hazina yenu duniani,
Tipikipiki ilchuma linyi enkop.
mahali ambapo vitaharibiwa.
Ewueji naa kinyali ashu inyala.
Na tulisema inaweza haribiwa na vitu vingi: magonjwa, wezi, moto, ajali, shida mbalimbali.
Kitejo iidim imoyiaritin kumok ainyala onchidai napaasha.
Lakini hazina ya mbinguni, tukiziweka mali zetu mbinguni,
Tenepik olchumati lang keper,
tuliona kwa mtumishi wa Mungu Ayubu,
nikidol torsinka lenkai Ayubu.
hata kama adui ataviharibu kwa wivu na hila,
Ata enaa keinyal, teninyal ormang'atinda tolom,
Mungu ataturejeshea tena.
ore Enkai naa kitoki ashukoki yiok.
God will give us back.
Ore Enkai kitoki ashukoki yiok.
Tuliona kwenye Ayubu mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa 40, tuliona mlango wa 42.
Idua tembuku Ayubu, nidol te 42,
Tuliona jinsi adui alivyomchochea Mungu, Ayubu akaharibu, alafu akaharibu mali ya Ayubu mpaka watoto na nini, mpaka na mwili wake.
etadua
Lakini kwa sababu Ayubu hakuwa ameweka moyo wake kwa hizo vitu,
ore apa Ayubu neitu epik oltau lenye atua nena tokitin enkop.
alisimama imara
Itashe tenkitashoto sidai niiruk Olaitoriani.
na kumwamini Mungu, na baadaye akarejeshewa mara mbili, mara nne nzuri zaidi.
Ore ade neshukokini katitin are, katitin uni isidan alang inapa.
Hallelujah.
Haleluya.
So hazina yetu kuweka mbinguni ni aje?
Neeku kaji inko peekipik olchumati lang keper ashu apik keper?
Ama unaweka hazina yako mbinguni aje? Tunapoweka katika nyumba ya Mungu, tunapoweka katika ufalme huu,
Tenekipik enkaji Enkai, tenekipik ena kitoria
ifanye kazi ya Mungu, mali zetu ifanye kazi ya Mungu.
imali ang esiai Enkai.
Hiyo ndio kuweka hazina zetu mbinguni.
Ina taa eji apik olchumati lang keper.
Na nikasema sio fungu la kumi linazungumziwa hapa, wala sio sadaka.
Nejo mee ematua e tomon eimakita tene, neme sadaka.
Ndio, hiyo ni sehemu ya amri ya Mungu.
Ematua naa nkitanapata Enkai ina.
Lakini vile vitu vyetu vya thamani
Kake nkulie tokitin ang etipat naishoo yiok Olaitoriani anaa ilchambai,
alizotupa Mungu, kama vile mashamba, mijengo, mifugo, pesa, wake zetu, watoto wetu, waume wetu.
enkaji, eramatare, mpisai, intomonok ang, nkera ang, irmoruak lang,
Tuombe Mungu tuhakikishe kwamba wote tunawaweka kwa mikono na ufalme wa mbinguni.
nekihakikisha kitipika nkaik enkitoria Enkai.
Hiyo ndiyo hazina zetu.
Ina taa eji ilchuma lang.
Akasemaje Yesu kwa ule mstari wa 21?
Nejo Yesu ilo kereri le 21,
Akasema kwa sababu hazina yako ilipo,
ore enetii olchumati lino naa ine etii oltau lino.
hapo ndipo moyo wako upo. Na nikamwambia kwamba kama wewe mali yako umeweka ndani ya huduma ya sifa,
Nejo nchere tenaa atua huduma esipa itipika mali inonok,
basi utakuwa hutazuia lolote
mimbooyo pooki toki
kuweka ndani ya sifa, kwa sababu hapo ndipo moyo wako upo, maana hapo ndio hazina yako iko.
apik atua sifa, amu ine etii oltau lino, amu ine etii olchumati lino.
Jina la Bwana libarikiwe.
Etamayiana enkarna Olaitoriani.
Sasa nawapatia pointi ya pili.
Aisho point are.
Point number 2.
Ore eniare,
Naomba tusome ile Zaburi ya 90, Psalms 90, Zaburi na 90,
maisoma orkerembe le Nkai 90 orkerembe,
Zaburi ya 90.
orkerembe le Nkai 90.
Jumapili iliyopita tulisoma, tuliangalia ile vitabu vya Ayubu ambayo ina nguvu sana ile.
Ore apa ina palai e Ayubu naata engolon oleng.
Aya 90, mtu mmoja anisomee kwa haraka.
90, 90,
90 ile mstari wake wa 10 na 12.
orkereri lenye le 10 mpaka 12, 10 o 12.
10 na 12. Na
Siku za miaka yetu ni miaka 70,
siku ya miaka yetu ni miaka 70,
na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80.
Na kiburi chake ni taabu na ubatili,
Na kiburi ya hizo miaka ambazo umepewa 80 ama 70, kiburi yake ama majivuno yake ni ya taabu na ubatili tu.
Iwuasa lenye.
maana chapita upesi, tutakomea mara.
Na mwanadamu anapita upesi na kukomea na kutokomea mara.
Keya oltung'ani teneneng.
Ehe.
Mstari wa 12.
Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako?
Mstari wa 12.
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu,
Basi Mungu utujulishe kuzihesabu siku zetu,
Ntayiolo yiok.
tujipatie moyo wa hekima.
tujipatie moyo wa hekima. Asante.
Ashe oleng.
So point number 2, point yangu ya pili,
Ore eniare, point are. Point are eare,
Mungu akupe moyo wa hekima
mikincho Enkai oltau leng'eno
ili uweze kujua kuzihesabu siku zako
piitum atayiolo aikena nkolong'i inonok
ambazo umepewa kuishi katika ulimwengu huu.
nikinchooki tobiko tenakop.
So may the Lord God give you the heart of wisdom.
Mikincho Enkai eng'eno.
Mungu akupe moyo wa hekima ili ujue kwamba miaka tulizopewa ya kuishi duniani sio nyingi,
Mikincho Enkai oltau leng'eno. Ore ilarin oishooki yiok tenakop mee kumok.
ni 80, lakini tukiwa na nguvu zaidi 70.
70, ore iyata engolon 80.
So ukiwa na moyo wa hekima utatumia miaka hizo vizuri,
Ore iyata oltau leng'eno naa iasishore lelo arin esidai.
lakini hutaweza kama hutakuwa na moyo wa hekima.
Kake miindim tenemiata oltau leng'eno.
Na nani anapeana hekima?
Keng'ae naishooyo eng'eno?
Ni Mungu wa mbinguni.
Enkai e keper.
Mungu akusaidie ili ujana wako, uzee wako, umama wako, na ujana wako tutumie kwa hekima, maana tuna siku chache za kuishi katika ulimwengu,
Mikindimie Enkai amu kiata ilarin kuti tenakop.
miaka chache za kuishi katika ulimwengu huu.
Ilarin kuti lekipik tenakop.
Umesikia vizuri?
Itoning'o esidai.
Na mwandishi wa Zaburi anamuomba Mungu,
Neomon olaigeroni lorkerembe Enkai.
anasema ee Mungu wa mbinguni, au ee Bwana, utusaidie kuzihesabu siku zetu,
Nejo iyie Olaitoriani, indimie yiok matayiolo aikena nkolong'i ang'.
utujulishe kuzihesabu siku zetu.
Ntayiolo yiok matayiolo aikena nkolong'i ang'.
So ni ombi,
Neeku enkomono.
na sisi tuombe Mungu ili Mungu atujulishe kuzihesabu siku zetu, tusitumie siku tulizopewa na Mungu vibaya,
Matoomon sii yiok Enkai piitayiolo yiok Enkai pee kinken inkolong'i ang' pemekinyalaa amu kinkilikuani yiok.
maana tutaenda kuulizwa, how did you spend your days, your years in this world?
Nejo kainyoo naitaasa telelo arin pookin?
Mungu atakuuliza ulitumiaje muda wako, miaka yako uliokaa duniani.
Nejo kaa rishata itaasishore lelo arin laishoo tenkop?
Ulitumia kumfanyia, kumtumikia yeye Mungu, ama ulitumia kwa anasa na shughuli za ulimwengu huu?
Ishomo aasishore easie esiai enye enaa aasishore tenakop?
Mungu atusaidie, atujulishe kuzihesabu siku zetu.
Nitayiolo yiok Enkai maikena nkolong'i ang'.
Na tuliona kwenye ile Ayubu ile 14 ule mstari wake wa kwanza na wa pili, Ayubu anasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi,
Nikitadua te Yob 14. Oltung'ani otoiwuo enkitok nemekumok ilarin lenyenak tenakop.
nazo zimejaa taabu na shida.
Lelo arin kuti naa ketii enyamali sapuk.
Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tujue kuzihesabu na kukaa vizuri na Mungu.
Metareto yiok Enkai pee kiyiolou aikena ilarin lang' nikitonie wenkai esidai.
Pointi ya mwisho, sikai kwa sababu ya muda. Mzuri, muda wetu ni mzuri.
Maton tenkaraki enkata. Point nabayie,
Naomba tuangalie ile Waefeso mlango wa 5,
Efeso taa ematua e 5.
sababu tumepata, Mungu alitusaidia, alisaidia mhubiri wa asubuhi,
Etareto Enkai olarikoni tedekenya,
alifundisha mambo mengi ya muhimu.
iteng'ena mbaa kumok sidain.
Hii ndio faida ya kuwahi katika ibada.
Ina naa tipat enisieku eseremare.
Maana wale sasa ambao mlichelewa, mlipitwa na hiyo.
Lelo loishelewate neima ntae ina.
Mlipokea vitu vya maana sana kwenye ile yale mafundisho ya asubuhi.
Ing'amutua ntokitin etipat tina kiteng'ena duo etedekenya.
Waefeso mlango ule wa 5 mstari wa 15 mpaka 21.
Efeso taa ematua e 5, 15 orkereri mpaka 21.
Biblia inasema mstari wa 15,
15 orkereri.
15 inasema, angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Eng'urai oleng enigirara aikunari.
si kama watu wasio na hekima,
Mee enaa iltung'anak lemeeta eng'eno,
bali kama watu wenye hekima,
kake enaa iltung'anak oota eng'eno.
mkiukomboa wakati,
Ipuopuo naa aasishore irishat
Kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Amu ore kuna katitin naa nentorroni.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Ore tenkaraki ina, miakuku irmoda, kake tayiolo ajo kaa eyieunoto Enkai.
Msilewe kwa mvinyo
Nimipuopuo aamera naa tenaisho
ambamo mna ufisadi, ambao ina ufisadi,
naata naa ekenyata sapuk
bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni,
kake nchoo eiput intae enkiyeng'et. Irara airoro orkerembe osinkolioitin sidain,
na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote,
nishukoki Enkai enashe toonkolong'i pookin toobaa tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo.
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Haleluya.
21, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
21. Igirara aitadoyio ate tiabori elukunya e Kristo.
Hiyo mstari wa 21, hali mkinyenyekeana,
Igirara aitadoyio ate
lakini katika kicho au kwenye chini ya utawala wa Kristo Yesu.
tiabori enkitoria e Kristo Yesu.
So point number 3, tukomboe wakati.
Ore eneuni,
Mungu akusaidie ukumbuke kukomboa muda,
mikitareto Enkai aasishore enkata, enkata ino.
muda wako, maana zamani hizi ni za uovu, ni wakati ama za wakati hizi ni nyakati mbaya.
Amu ore kuna katitin etikiti naa enkata torrono.
Mtume Paulo anazungumza na kanisa la Waefeso.
Nirorie Paulo kanisa e Efeso.
Labda walikuwa wanapoteza muda, walikuwa wanapoteza wakati.
Ajo egira apa aiturraa enkata.
They were wasting time.
Egira apa aiturraa enkata.
Wakienda kwa wakati siku ya ibada wanapoteza, wanakwenda kwa kujivuta.
Ajo ore enkata napuo ibada naa kepuo aibada.
Kama ni kazi, shughuli anazofanya anafanya pasipo mpango na utaratibu na kujivuta.
Enaa siaitin nees metii embarakinoto aibada.
Sasa ndio anawaambia kwamba angalieni mwenendo wenu mnavyoenenda.
Nejoki, eng'urai enigirara aikunari.
Msiwe kama, isifanane na watu wa mataifa.
Minyanyikie iltung'anak lenkop
Maana huwa wao wanapoteza muda.
amu kimirie lelo enkata.
Utakuta watu wakicheza na zile vitu ya kupoteza muda, inaitwa sijui draft ama inaitwa nini, hizo vitu zao.
Nepuo nena tokitin oshi.
Utakuta wanakaa wanapoteza muda.
Netoni enkata sapuk aar enkata aiminie.
Na wengi wao utakuta ni Wakristo, wanatakiwa kwenda kwa ibada, wanatakiwa kwenda kwa ushirika, wanatakiwa kwenda kwenye kazi, unatakiwa kwenda kwenye biashara, unatakiwa uwe kwa maombi.
Ninepu ilairukok kumok neyieu nepuo ibada, nepuo siaitin, nepuo biashara. Iyieu nitii enkomono.
But wasting time, anapoteza muda pale kwa kufanya vitu ovyo.
Nilo aiminie enkata aas intokitin nemeetae.
Sasa nawaambia, angalieni mwenendo wenu jinsi mnavyoenenda.
Nejoki eng'ura elototo inyi eninkunariri.
Msienende kama watu wasio na hekima, msikae kama watu wajinga, lakini muukomboe wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu.
Mipuopuo enaa lemeeta eng'eno. Mitonini enaa irmoda. Kake entaasishore enkata. Ore kuna katitin.
CFAM TV, House of Prayer.